Unajua design has to be function. Itafika at a point whereby people will get tired of AI designs. Post AI is just a stolen art.
If you're teaching your own agent to act like you, is it a stolen art? So like with AI, how they wanted it, like they get all the information, they feed to the AI, and the AI can do anything. The way like unajua ilianzanga tangu kitambo kama Google, the way you could get the latest information wapi? Kwenda tu kwa Google search. Yes.
Try to shift from digital work to print work, to print design, because it's in a rare occasion AI will give you a print design.
Karibuni tena to Kenyan Design Konversations. Hii ni space ya mad vibes, design arts na zile real talks za kudesign, kudevelop na kulevel up maisha yako in style. Tuko hapa kukuchanua while continuously upgrading each other, and also ni place ya kuchallenge our own personal beliefs. I know you know that, right?
Dear conversationalist, mkoaje? Another episode dropping. By the way, Musa, before tuendelee kuongea mingi leo, najua last weekend tumekuwa na event. Yes, hiyo post AI flows, the workflows zinasaidia designers. Event ilikuwa aje?
The event was interesting, actually. Personally, I enjoyed. I saw even other guys did enjoy. Kids learned a lot.
Yaani niita mimi ya kid.
Kids that were there learned a lot. Yeah, about AI. Yeah. So it was a very, for those who missed, I'm sorry. Try to make it next time.
Sasa by the way, event ilifanya nikakuwa assured like si AI haijachukua kazi ya msee.
Na vile watu wanalalamika.
Eh?
Na vile watu wanalalamika.
Ni kujiposition tu, like how you're supposed to position yourself with this era of AI. Anyway, kuna events kadhaa zinakam. Sasa unaona like ukikam hiyo event ungesikia story fiti kama hiyo, lakini kuna next inakam. Tuko na virtual event this mid-month. Be on the lookout, tuta share the posters, and then on 30th of this month tutakuwa Zetech, hiyo campus drive. Kama uko Zetech, come through. Lakini kama ni student yoyote you want to come, we fika. If you are a designer, kwanza designers kuja tuende tuongee na campus students, tuambie experience iko aje huku nje, kwanza with AI. Unaweza pata hao wamecrack it kutuliko.
Yeah.
Yes. Anyway, apart from that, sijui ni mimi tu ama sijui tangu era ya AI come freelancing, manze watu wanaumia vibaya sana.
So, ngoja kwanza. Some watu by the end of the year we have a big event.
Waambie kwanza.
Mlisema kamera yangu ni gani nipatie niende na.
Ni
October?
October.
October we have a very huge event. Yeah, Creative Convo 2026. So this will be the one that will be closing all the... It's like a summary of all the events that we will be having this year.
Yes.
So prepare your pockets and prepare your brains. Also your stomach.
Yes, it will be a conversation.
Yeah.
Anyway, sawa. Kwanza hiyo story maybe hiyo siku atakuwa anatuambia kama bado kumekauka. Mimi kwangu naona freelance kuna vile kumekauka. Sasa designer nasikia vizuri kidogo, I think ni designer mwenye ameandikwa tu full time sahi.
Unajua hata designer ameandikwa full time, yeye hajulikani anaweza kuchujwa kazi lini. Saizi na automation. Anaweza amka asubuhi, kumbe jana usiku si yeye alikuwa anasoma Canva.
Akakuja out.
Ah, so
Iko aje kama freelancer? Unajua at least mimi si freelancer. Alafu wewe ni founder and CEO. Kuko aje?
Sasa hivi kutafu hii. Kama saizi niko na project tu moja imenishikilia. So it's been tough. Yeah, and then sijui mazi sijui kazi zimeenda wapi. We only have few projects, like personally niko na one project. Then we have other clients from hell who don't want to pay the projects ushamaliza, so we're trying to look for new projects.
They're non-existing.
Ai, lakini kitu ya kwanza siku hizi hadi ukiangalianga posters hata kwa WhatsApp status, naangalia posters kaa 10 hivi zote ni AI generated.
AI. Yeah, and I'm very worried about that because unapata like pre AI image generation and poster generation, ilikuwa ukiingia like Instagram, you could see like kuna that ka organic feel that ukiingia Instagram una feel tu, hata ukiangalia zile maposts za companies wamefanya, mashit zingine zinakaa umbwakni, but by the end of the day it's part of design world, na zingine zinakaa fiti. Lakini siku hizi ukiangalia structure, font, what else, colors, ukianza kuscroll hivi ni kama the same companies walienda wakakaa chini wakatuma the same prompt. So like
Sasa tufanyaje sasa? Sasa are we safe?
Yeah, yourself. Juu itafika at a point whereby like unajua design has to be function.
Yeah, yes.
Itafika at a point whereby people will get tired of AI designs. Hiyo niko 100% sure, because this, despite how good AI can be, AI doesn't have that, na hiki tumeshinda tukisema, doesn't have that human touch, because anything you tell AI is either gonna give you a very bad mistake or is gonna give you a very perfect thing. For us human, we are in between. We can give you something perfect, but it has some slight mistakes. So that's what make that organic feel of AI. AI is trying, and then kuna msee alikuwa asema, nilikuwa nasoma LinkedIn, asema AI image generation is just stolen art.
Stolen art.
Yeah.
That's deep.
Because where does AI get its information?
From Tendo. Tendo amesema yeye anaipatia information.
Ndio ni kama last week vile nilikuwa nawaambia, like Anthropic walisema they've dropped a killer AI that is going to replace designers. Then the same week they're advertising they're looking for product designer. Why? Huh?
To teach the AI product.
That's why nakwambia AI is just a stolen art.
Sure. But you see, si tuko inaitwa information age. Yes, how I had it, yeah, information age. So like with the AI, how they wanted it, like they get all the information, they feed to the AI, and the AI can do anything. The way like unajua ilianzanga tangu kitambo kama Google, the way you could get the latest information wapi? Kwenda tu kwa Google search. Yes. Sasa hiyo information yote amepatia AI ikalearn hadi kuchora, si hadi everything. Even you, if you want to even, yeah, if you have your own agent, you want to teach it, iko ina designing. Unajua kuna vitu zimefanya repetitive, italearn tu hizi ndio posters zinakuanga hivi na hivi. So the next time you're giving it that exact poster, it will generate something chenye wewe ufanye exactly, but now you have to teach it. Sasa hiyo ndio maybe that's why inaitwa stolen art.
So that's a stolen art.
But the difference is one, if you're teaching your own agent to act like you, is it a stolen art?
Yeah, it is.
Okay, lakini like
Another thing, then AI will never be creative. It will always be using the information that is given.
Exactly, yes, that's what AI does.
That's why that's even naambia, like, for those who are not giving designers and freelancers work, you guys, you're just idiots.
Patieni Mose kazi bana.
It's not necessarily me. People out here need to eat. Sasa, as much as you want to cut cost, there's always a designer who will fit your pocket.
Exactly.
But msifinye designers hata kaa tuna msianze kutumia threat at yo AI will replace us. No, it won't. Then I was seeing another thing, like this is another thing that I can advise designers. Like try to shift from digital work to print work, to print design, because it's in a rare occasion AI will give you a print design.
Yeah, it can't. It can't. But it cuts across. Sasa kama ni product designer, nyosa product designer.
Product design itabidi wanakula kiburi yao.
Itabidi tu ameiva nini UX. User experience.
Yeah, obvious, yeah. But mi naona it's for the advantage at the moment, like unapata imewarahisishia kazi.
Yeah.
You can just go to ChatGPT, you tell it your prompt, it ina customize prompt yako, inakuwa into detail. Unaingia Google Stitch, unaipaste hapo your prompt, then it gives you, then unatoa kwa Stitch, unairusha kwa Figma, then you start customizing the way you want.
And you're done with that. Ama no wonder pia kazi imekauka. Sasa unasikia process umefanya, wewe ni founder, alafu unataka site yako ikuwe safi. Mbona unahitaji product designer?
Because for a product designer, by the end of the day, as much as mi nawezaingia Google Stitch then nikaipatia prompt, there's something that a product designer knows that I don't.
Yeah. True.
Ni kama saizi, acha let me give this example. Ukiingia kwa market, even it doesn't matter how much money you have, you can get all the tools that you need to build a house.
Yeah.
But if you don't have that skill, it's useless. Right now, see, ukiingia tu saizi kwa hardware yoyote, utapata any tool that you want to build a house.
Yeah. Yeah.
But if you don't have that skill, you can't.
You can't.
Ni kama kuna vitu zingine kwa nyumba zenye wewe mwenyewe unataka kufanya, but ukifanya haitoki vile unataka.
Yeah.
But there's that one guy mwenye amesomea hiyo stuff, ukimleta inatoka perfectly.
Venye hata hukuwa umeimagine.
Yeah. So that's nakwambia, as much as people are saying AI is going to replace designers, it won't, because unless you are just a lazy designer. Me as a client, nikitaka pengine vile nimekuambia tu, if I need something, kuna ile knowledge designer ako nayo yenye mi sina. And that is what most people wenye wanasema AI will replace designers, hiyo ndio knowledge hawana. Sasa hii unaweza waambia ingia Google Stitch, itamtolea UI fiti, but is it functional?
Probably not.
So
Kwani ni client from hell? Eh?
Mtu ashai kutumia text ukachoka?
Eh.
Yeah. Nimetumiwa text nikachoka.
Lakini kuna hii text sijaifanya nichoke, confirmed.
Ah, yeah, confirmed hiyo naye. Yeah. Yeah, confirmed. Hey, hiyo inakuwa, that is one of the best text you can ever see in a day. Hiyo inakujanga na kama mixture ya Monster na Red Bull.
Confirmed. Sasa hiyo ndio unajua, sasa hiyo ndio UX sasa. Yaani venye walitengeneza hiyo message ikakuwa confirmed, you have received.
Confirmed.
Yes. Confirmed. Nakupatia hiyo.
So the text itself is it's functional.
Yes.
Unafunguanga hivyo kwa ka notification, unaona tu confirmed, alafu some bagrigri, alafu to dot dot.
Yes.
Wanajua bas.
Hapo kwa sawa.
Wale watu wa prison au copy. Ndio wanajua venye navutia wanajua tu, unapatanga wanagonga wale wa madha wa ocha.
Eh, asa gonga.
Confirmed you've received, alafu wanakupigia simu. Umeona nimekutumia 50,000. Ukiwa nayo unarudisha, ukiwa mzuri umepatikaniwa.
Angalia, hata ukiangalia kwa M-Pesa message, ukiangalia balance uko na 200.
Noma sana. Anyway. Sasa wewe umeamua unataka kuachana freelance kidogo.
Nowadays I don't even consider myself as a freelancer.
Oh, nimesema ni contractor.
Contractor.
Yes.
Juu kwa zile episode, sijui kama mnaweza pata episode zile tulikuwa tunaongelea freelancer. Kuna jinsi tu clients wanaitangaje? Inaitwangaje hii word imenipotea? Ya kuna vile tu clients wame profile freelancers. Kitu ya kwanza wanajuanga freelancers wako desperate on cash. Because by the end of the month there's nothing they expecting. So and then kama we ni freelancer mwenye uko resourceful, hauna several clients mwenye huwezi sema no. Nasemanga once someone smells your fear, that's it, that's the end of you. And that is one thing people usually in anywhere, relationship, business, power, when someone smells your fear, ashajua tu huyu, naweza mfinya kidogo.
So unasema wenye Motine kinusanga we ni muoga.
Yeah, exactly.
Kiwanga si yako.
That's why unapatanga the same way dogi inaweza anza kubark. Haitaanza kukimbia kwanza, itaanza kubark to see your reaction. Ukisongesha tu step ya kuonesha tu unataka kuhepa, that's it.
Ikinusa tu kako kafia.
Ako kafia.
Eti wewe ni muoga.
So kama freelancer unataka kugrow kwa hii market, kwanza hii market yenye sisi hakuna kazi. One thing, itabidi ukubali kulala njaa. Mimi sitalala njaa. Wewe.
Tupatie siri ya kutolala njaa bana. Sasa mbona kanyagia kule?
Ha?
Tupatie siri ya kutolala njaa.
Ai, Nairobi hata afadhali nikule Indomie, siwezi lala njaa.
Sawa. Na kukata maji. Najua ni Musa.
Inategemea ni maji aina gani. Kaa pengine hiyo maji iko na miguu mbili zimesimama zikiangalia juu.
Sawa. Hayo, wakubali kulala njaa.
You have to learn to say no at some things. Mtu usijue tu you isikwangi unajua like you can create $1 million design na mtu anataka kulipa 500 shillings. Just say no and stand firm with your no. Usianze kucheza cheza au as long as wanajua you can come back, that's it. Yeah, they can use it.
But sasa unajua sasa wewe unaongea kama experienced designer vizuri sana. Kuna huyu designer ameingia kwa soko. Ndio client amekuja anataka hiyo $1 million value ya project, lakini sasa mimi ni beginner, hata sijui value yangu.
For a beginner, I think you are trying to build a portfolio. For that one, I can understand. You can take that 500 shillings because you're trying to build a portfolio.
Lakini kulala njaa ni part, sawa. Nilikuwa nadhani mimi nishailala tu njaa peke yangu. Hata kwa software, kwa software dev tunalalanga njaa sometimes.
Watu wengi tumelala njaa bana. Hey. BC, before COVID. Ile, hey. Before COVID and then in between COVID. Hey, tulilala njaa. Hey, it was tough.
T for tough.
T for tough. Since mid 2017 tangu nitoke chuo mpaka end of 2020. It was T for tough.
Ndio ukapatana clients from hell wakati.
As unajua, from mi nilitokanga chuo I think ilikuwa ni August 2017. Then niliendanga Nilipatanga internship side ya Mombasa Road huko, hiyo kampuni ya juice. Kwa Bebofala nilikuwa nalipa 15,000.
Unajua siku hizi internship ni free. Hivyo ndio economy imefika.
Nilikuwa nalipa 15,000. Then ikafika mahali nikaambiwa internship imeisha.
After 3 months.
I think ilikuwa after 3 months, yeah. Then that's where T for Tough started. Then nikakujanga I think around 2018 April. No, si April. Ilikuwa February. Nikapatanga kazi ya cyber. Nilikuwa nafanyia kazi kama punda hapo ST. Sababu walipwa 600 by the end of the day.
Kazi ya cyber.
Kazi ya cyber. Oh, kazi ni ngumu wewe. Na hiyo ni design.
Design hii, design hii.
Design hii, oh, kidogo umeanza kuambia sijui you need to learn photography kidogo, oh, sijui you need to learn. Ai.
Aren't you a photographer? Eh? Sio ni photographer.
I am.
Yeah. By the way, nilikuwa naambia venye wasa wanaweza earn from shooting random photos. Yes, I have not done. Sasa wewe venye uko na images mingi na Sam pia wewe uko na photos mingi, unaweza kulia some percentage. Eh? I so shooting zile random za streets. Oh, Mose na shooting za streets.
Siku hizi hata nimeacha ndio.
Kuna zoom lens.
Sasa ni ile issue siku hizi nimekuwa mzembe wa kuingia tao. Nilikuwa na shooting by the way.
Eh, sawa. Kusho sisi tunaogopa tutao.
Eh?
Si kwa mzembe. Tunaogopa kupigwa nyongo. Unajua siku hizi at the rate yenye watu wanapigwa, anashikwa hivi hapo tao imeincrease.
Hizo fanyi usiku, nafanya mchana. Na unaweza fanya side ya uptown. Huku side za Kenyatta Avenue. Unacheki kutoka Moi Avenue kuja hivi.
Eh.
Hizo ndio side unaweza jaribu. Because 100% hizo areas ziko safe. But also watch out on the days, because on the safest days when it comes to weekends, uptown haikuangi na watu wengi, downtown ndio inakuwa na watu wengi. So uptown kupigwa nyongo it's easier because watu si wengi. Kwanza ujipata unapita hizo machomu za uptown zinakuanga ni kama ziko deserted, utapigwa nyongolo vizuri.
Ni street gani nijaribu kupita?
Actually for freelancers it's another way of making money, by the way.
Yes.
Kwanza in this day, and another thing is another thing people need to understand. AI will never give you a perfect images of streets. Tuseme kaa Nairobi streets. No. It will never. Unless you just feed it with a
A real photo.
Yeah, a real photo. But still bado tukiangalia the final results itakuwa somewhere distorted.
So sometimes unatumianga picha zako kwa design zako zenye umetake hizo randomly.
Sijapata ile post za zitumia.
Ah. Sasa hizo picha zinakaa kali. Sasa si tunaweza tusharia zenye uko nazo tuziangalianga, tunaweza tumia kwa designs zetu.
Nitaangalia kama bado niko nazo ama nilizidelete, but nashuku niko nazo.
Kuna site fulani nilikuwa nimeshare na nani na Sam. Ina store picha inajiita Flickr, I think Flickr or something.
Flickr.
Like unapewa space kubwa, si kama ukitumia Google Photos. Unajua Google Photos ukipewa 15 GB ni hivyo. Unless unalipia.
Yeah, unless kama unataka kulipia.
Na mkulima mdogo jo tricky. Lakini sasa hadi siku hizi sionangi kazi ya designers ikiadvertisiwa sana. Nimekuwa as in hizo za full time, naangalianga kwa groups mingi, communities mingi za design. Kazi ya designer siku hizi hata iadvertisiwi.
Yeah. So unajua ever since Canva came into the world, kazi designers zimepungua.
Drastically.
Yeah.
Sasa ni sisi kuvumilia, tupambane na hali.
But All is not lost. It will reach at a point. Saizi there's a surge of Canva designers or Canva like posters and whatever and designs. And also there's a surge of AI kind of designs. This surge will end, trust me.
So it was the process.
This surge will end, and it will reach at a point whereby the focus will start going back to the human-like designs. You know, niko 100% sure. So for designers out there, mi naweza waambia at the moment, saizi you can try to diversify your skills. Try to learn something new.
How was
Try to learn something a little bit complex that you know by the end of the day, as much as AI is coming to take over, for the meantime, it won't take that thing. Kitu ya kwanza nimeambia wasee ni print design.
Print design, yes. Wase wa River Road, wase wanakulanga vizuri.
Hii story yao sijui ati AI. We ingia hapo hivyo, then uambie ChatGPT kuundie poster. Alafu upelekee supplier tu mwenye anajua tu what they do. They'll never print that shit.
Atakwambia anakwambia hii haiwezi printika.
And then AI kinda gives you certain size. But ukienda kwa print, when it comes to the print design, it's totally different.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
When it comes to print, hata mi kinaweza ambia, like for those guys who are coming up into design world, try to learn print design, all the basics of print design. Learn story ya bleeding, story ya color, ya color checking, itwangaje, kuna kuwa na bleed, then kuna kuwa like kucheck colors, the CMYK and whatever, if certain colors are true or not, because print design lazima ucheck kama if you have true colors. So inakuwa CMYK, cyan, magenta
C yellow.
and black. Huh?
Oh, C C C.
CMYK, cyan, magenta, yellow and black. So you also need to learn those things.
So print sasa, print sasa ndio itashikilia watu kidogo for some good time.
Print ndio itashikilia watu, especially when it comes to fast moving goods.
Unanga beshte unanga designer wa huko chini, tuminvite podcast akuja tuambie venye kuna kwanga
Designer.
wa River Road wanafanya print karibu kila siku. Ule mwenye anatumiwanga design anaona hii design haiwezi printika, lakini design fiti anaamua kuingia na kuambia hii nitakucharge 500 kuitengeneza inaweza printiwa, so ana replicate the exact thing maybe na Illustrator. Not maybe. So anatumianga Illustrator. Oh, kuna naonanga anatumianga Corel.
Nairobi town ni watu wa Corel. A few individuals ndo wanatumia Illustrator.
Yes. Illustrator. No, most okay, designers nimepata nao huko down ni young, ni young sisi.
Sasa wao most of the time wenye nimepatana nao wanatumia nini? Illustrator.
Oh. Sana wenye wametoka shule of recent.
Yes.
Muda before COVID ilikuwa ukiingia downtown yote Corel.
Corel. Ni kitambo tangu nitumie Corel. It was when I was in what?
But Corel,
Yeah.
I think Corel wenyewe ndo walizembea. They did not invest that much in marketing. And then I hope you utilize the user interface. You like unapata ukiingia chuo, shule mingi zinafunza nini?
Corel.
Industry standard ni Adobe.
Yeah.
So like kama mimi, I've always had an issue ya shifting from Adobe to Corel. It was easier for me to shift from Adobe to Affinity because the interface looked Yeah.
Similar.
So ilikuwa anytime I shift from Adobe to Corel, it was tough on my side.
Anyway. Lakini ukisema venye vitu zinakuwa tofauti, kuna siku nimerudi nimeingia Figma. Figma, you looked way different. Like it has a lot of stuff. So like unaona like hii product venye nilikuwa naitumianga last time si kama saa hii. Lakini sasa niliinua mkono juu nikasema I'm not good in colors.
But I think color theory is the easiest thing anyone can ever understand.
Anyway, hiyo story ni ya siku ingine, hiyo si hatuwezi maliza ya mimi kurudi kwa hiyo niliinua mikono. But I think also ni venye nimeanza kuzoea backend sana so much and it's easier than now with visuals. Sasa ni kama
Yeah, inafikanga tu time inakuwa ngumu
inakuwa ngumu. But anyway, I can do it for fun.
kuadjust.
But I no, nowadays trust me ni AI naambianga nataka kitu inakaa hivi na hivi na hivi. But sasa you have to be way good in prompting ndio ya kupatia kitu close to that. So nanga kama designs za nini for the hizo za site za events kama Campus Drive, hiyo ingine, yes, ni iligeneratiwa hiyo nini yenyewe kabisa venye inakaa kwa sababu si haikudesigniwa. Oh, nini ilidesigniwa ya KK Live, hiyo event ya Oktoba ilidesigniwa na human only Paminas, engineer Paminas. Hiyo na hadi akasema eti kazi yake ni akugundua eti kazi alikuwa amefanya ni safi. Anyway. Yeah. Sasa kazi. Umesema kazi hamna, lakini lazima tutabidi tumejitafutia. And then another thing may think ni economy ya Kenya sasa ina hit different. Yenye hadi watu hawana pesa enough ya kuinvest.
Yeah, that's another thing. Like currently, I want to use bad word. Anyway, let me not use bad word. Currently, we have a problem of economy. Like unapata the idiots who are in the government, the guys who are stealing money, they're not investing locally. That's why ulikuwa unasikia the time ile ya Iran was bombing anything that is near their country. There are some individuals in the government, they were praying that that war should end as soon as possible because the investments are being demolished in Dubai.
Blown up.
Yeah. So that is the problem that we have. Mi husemanga like I'm not supporting corruption, but huwa nasema even if you steal money, reinvest in the country. Some other idiots, they're stealing money, then wanaenda wanazika kwa nyumba. So unapata there's a lot of money that is not in circulation. Kuna mzee tu amekaa tu na almost 10 billion kwa nyumba.
But sasa shida hiyo 10 billion najua hizi toa hivi uilete kwa streets uiekelee ndio hii 10 billion imetoa kwa nyumba.
Find a way of washing that money slowly.
Unajua kuosha tukulete?
Like angalia, of recent kumekuwa na so much investment ya startups.
Yes.
Kwani hiyo pesa ni ya nini?
Hizo ni pesa zinaoshwa.
Oh.
There's no way mi nitakuja nitoe $200 million ni invest on something that I'm 100% sure it might not work. Does it make sense?
No.
Aya, another thing. Every time you see the president is giving 20 million in churches, kwani unadhania kanisa watakaa nayo 20 million? Hapana. It doesn't make sense. Why are you giving a church 20 million? Wafanyie nini?
Atengeneze kanisa mzuri zaidi.
Na church is not taxed. If church make 100,000 today ya sadaka, that is 100,000 clean money. Hapo hivi hakuna sijui ati kuna 16% ya hata 10% ya Mungu najua watu wangi. Hiyo niko 100% sure. There's so many ways of, but we sema these guys who were stealing money from the public, reinvest in the country. Have a lot of money. Make sure the money is still in circulation.
Mazee siku hizi hadi kupata chwani kai. Anyway.
Siku hizi kupata do mazee ni ngumu sana.
But people, so some individuals, my friends are rolling, rolling. Hadi unasema ni mimi tu sina pesa.
Mi nilikuwa nacheki wasee fulani from certain tribe I won't mention because I don't want to be called tribalist. Walikuwa na measure pesa na nini? Na weighing scale. Weighing scale. Yani people had time to go and look for
A weighing scale.
Ile machine ya count do. But wakona tutakaa hapa sana. Acha tutafute weighing scale.
Kwani anyway, noti moja kwani iko na keji ngapi ndio uamua kumeasha na weighing scale?
It was a lot of money. Mi nilikuwa na watch clip, it was a lot of money. Nifika at a point someone hata atumie ile counting machine, anatumia weighing scale. It's a lot of money. Na hizi ni pesa watu wameweka kwa nyumba. Bala wasa warudishe hizi. Unajua hii do yote yenye wase wangekuwa wanaiba ingekuwa inarudi kwa market for circulation. Ungekuwa unasikia mzee ana complain because there's so much money in circulation. Hakuna mzee wewe uko na time ya kucomplain na pengine uko na 50K hapo hivi unazunguka nayo unaenda kupiga biashara pengine urudisha 100 Gs. Sina time ya complain.
Yes.
But anyway, that's why so many companies are trying to cut costs and invest in these automation machines.
But anyway.
And watu wengi, they're trying to tell their secretaries to learn Canva because they want to cut graphic designers. It's tough.
T for tough.
It's T for tough.
Ni heri alipie Canva ya mwaka mzima.
Canva mwaka mzima sijui 6,800 shillings only.
Exactly.
Naambia wewe secretary, shughuli kwako.
Yes. Na lazima ni approve iko sawa.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just to add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.